على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ikhwatal iman, kwanza turejeshe shukrani kwa Allah ambaye ametujalia kusali salatu al-maghrib kwa wakati wake na kwa jamaa. Pili, namshukuru mwalimu wangu, mlezi wangu, Sheikh letu Ustadh Qasim na wenzake ambao wanaandaa mihadhara kama hii. Mungu awabarikie, awajaze kheri inshallah fi dunya wal akhirah. Alinipigia simu Sheikh langu kaniambia tuko na mihadhara ya Ashru Dhulhijja na wewe ni mojawapo katika wahadhiri, na mada yako itakuwa madha yajibu ala man yanwi alhajj, mambo gani ambayo yanampasa anayetiania kwenda hija. Nikamwambia wallah, Sheikh wangu, nimekubali maneno yako na mimi mwenyewe napenda kheri kweli, kwa sababu ni mazuri, na mwenyewe napenda kufanya kheri kama hii. Mwenyewe anatuambia tashabbahu bilkirami wa in lam takun mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamkuwa mfano wao. Fa inna tashabbuha bilkirami falahu, kujifananisha na watu wema ndio kufaulu. Kwa hivyo na mimi najifananisha na wahadhiri ya ulama, japokuwa simo, lakini asa kwa husni dhanni zao Allah atatuwezesha inshallah. Ikhwatal iman, kabla sijaingia katika maudhui yangu, kulikuwa na mmoja min arifina billah aliuliza kwamba wasemaje lau utaambiwa bado masaa 12 malakul maut ashuke achukue roho yako, utafanyaje? Je, utasoma Qur'ani? Je, utaswali swala za sunna mutlaka ama utakwenda haji? Akamwambia siwezi kusoma Qur'ani kwa sababu nikisoma Qur'ani kwa ile hofu ya mauti sitakuwa na tadabburi, na Qur'ani na ukisoma uwe na mazingatio, unasoma nini, Mwenyezi Mungu anasema nini, akataza nini. Naambia kuswali siwezi kuswali swala kuiswali katika khushu, kwa sababu ya mambo ya kuogopa kufa, swala yangu itakuwa haina khushu. Haji sema muda ni mfupi na ni masafa masaa 12 siwezi kufika, kwa hivyo yote haya siwezi kuwafanya. Akaulizwa, je, utafanya nini sasa? Akasema nitahudhuria katika majalis ya ilmi, nitahudhuria katika jalsa kama hizi kusikiza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake. Akaulizwa kwa nini? Akasema Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi ndefu, mwisho anasema Mwenyezi Mungu kuambia malaika, angalia fulani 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 walikaa mahali fulani walidhukuru Mwenyezi Mungu, malipo yao ishhadu anni qad ghafartu lahum, nishasamehe dhambi zao. Atoke malaika mmoja ambaye, ya Rab, ndani yao kuna fulani ana madhambi kibao, ndani yao kuna fulani hana lengo la kwenda kusikiza muhadhara, ameenda ana mtu anamngojea.
Pengine amkomoe pesa fulani, hali kadhalika. Mwenyezi Mungu aambie, humul qaum la yashqa bihim jalisuhum am hum julasau la yashqa bihim jalisuhum, kile kikao hawezi kuwa muovu anayeketi mahali kama pale, japokuwa twadharau kikao kama hivi, lakini faida yake ni kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala huwashughulisha malaika, waambie mimi nishasamehe dhambi zao watu kama hao. Mwenyezi Mungu asamehe dhambi zetu inshallah, na katika tana yake moja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiingia katika mada yetu, mada niliambiwa mada yajibu ala man yanwi alhajj. Mimi nimebadilisha mada qabla alhajj, zote ziko sawa, ni Kiarabu tu peke yake. Mada qabla alhajj, yampasa nini anayetaka haji, afanye nini anayetaka haji? Alula, jambo la kwanza ambalo anatakiwa kulifanya ni kwenda haji, ikhlasu al-amali lillah. Fayajibu ala man arada al-hajja an yaqsuda bihajjihi wajha Allah ta'ala, atakiwa anataka hija akusudie hija yake kupata radhi Allah subhanahu wa ta'ala, la min ajli kasabi laqbi, si kwa sababu ya kuitwa jina fulani, nickname Haj. Yani akishaenda haji akisharudi jina lake linapotea, ama hata kupotea, lakini inatangulia Haj, Haj Muhammad, Haj Umar, Haj Uthman. Lengo lake lilikuwa ni hilo, la isiwe hivyo, bali kuna wengine wanakasirika kumwita jina lake, ashakwenda haji asharudi, ni wewe utangulize haji fulani, ukimwita jina lake moja kwa moja hamtaelewana, kama kwamba yeye ameenda haji lengo ni kuitwa haji, bali atakiwa amekwenda haji atie nia kama mimi naenda kutaka radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo nakutekeleza hija hii kwa ajili ya kutaka radhi Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa sababu ya kutaka jina, kwa sababu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo makimbilio ya wenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wakimtii ananyanyua daraja zao, wakiliwakea Allah subhanahu wa ta'ala kukosea anakufiria dhambi zao. Hii ndiyo lengo la anayekwenda haji, atie ikhlasi katika matendo yake. Mwenyezi Mungu anasema wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisina lahu din. Katika aya nyingine anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yote hayo unayofanya, haji, kufunga, ibada zote ni kwa ajili ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anakwenda haji anatakiwa aiepushe nia yake na uchafu wa shirki. Ukienda kwa sababu ya lengo fulani si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa ushamshirikisha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sahihisha nia yako. Tunatuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Amali yoyote yategemea nia yako, unalipa kulingana na nia yako. Kwa hivyo unaenda kule kwa ajili ya Allah, nenda kwa ajili ya Allah, usitie nia zingine ama kwamba zitakwenda kuharibia. Na lao mwenye kwenda haji atakusudia matendo yake kwa asili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka matendo yake yote yanaporomoka, inakuwa ni habaa manthura. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna akhwafa ma akhafu alaikum ashirku al-asghar, kitu ambacho kama naogopea nyinyi sana ni shirki ndogo. Masahaba akamwambia, wama shirku al-asghar ya Rasulullah, shirku al-asghar kitu gani ya Rasulullah? Mtume akamwambia, ar-riya, kufanya matendo kwa ajili ya kuonyesha watu, kufanya matendo kwa sababu watu wakusifu, hiyo ndio ashirku al-asghar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambie wale ambao kwamba katika dunia walifanya matendo yao kwa ajili ya kuonyesha watu, anawaambia idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jazaa, nendeni kwa wale ambao kwamba katika dunia mlikuwa mkifanya matendo kwa sababu yao waone, mnaonyesha wao, mkachukue malipo kwenu. Je, mtapata malipo kwa wao?
Onyesha katika dunia kwamba wewe unafanya mazuri au unafanya ibada, yeye mwenyewe analia, hajielewi. Je, atakusaidia wewe kweli? Kwa hivyo ni muhimu anakwenda haji atakase nia yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan iman, madha qabla alhajj, mambo gani atakiwa afanye anayekwenda hija kabla hajafika hija? At-taubatu wa raddu al-madhalim ila ahliha, utake toba yale madhambi ambayo umeenda kuyachuma katika dunia, yale makosa makosa aliyomkosa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na urejeshe haki za wenyewe ulizozichukua, ulizowadhulumu. Ni juu ya yule aliyekwenda haji an yubadira ila taubati nasuhi min jamii dhunubi wal maasi, atubie madhambi yote na maasi yote, saghiruha wa kabiruha, yale madhambi makubwa na madogo madogo yote atake toba kabla hajafika huko. Wataubatu tariqu lmuflihina wa sabilu lfaizin, tauba ndio njia ya kufaulu na ndio njia ya kupata saada. Na ukweli wa tauba al-iqla'u ani dhunubi, huo ndio ukweli wa tauba. Hakika ya tauba ni kujivua katika yale madhambi ambayo unamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, ujivue kae mbali, uachane kabisa. Wanadamu ala ma madha minha, vile vile ujute, kwa nini nilifanya madhambi kama haya, kwa nini nilimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kujuta ndio tuambie anadamu tauba, kujuta ndio toba. Ujute kwa nini nilimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika shughuli tauba. Vile vile walazimatu ala adami alauda, utie azma kwamba sitarudi tena katika yale makosa niliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa una haki za wenyewe, mali umechukua mali ya wenyewe, pesa za wenyewe, umekosa heshima za wenyewe, basi raddaha ilayhim, lazima urejeshe yale mali, au tahallalahum minha kabla safari, au ukataka kusamehewa kabla hujasafiri. Mathalan, umechukua mali kwa mtu kwa njia mbaya, itabidi yale mali urejeshe. Wewe mtu mwenyewe mrejeshe mali yake, umekosa heshima yake, ukamwambie akusamehe ndio uende haji. Itakuwa si nzuri wewe kwenda haji na huku kuna watu umewadhulumu, huku kuna watu umewakosea heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ilikuwa na Abu Hurairah anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kanat lahu madlamatan li akhihi min irdihi au shay'in falyatahallalahu minha al-yawma qabla an la yakuna dinarun wala dirham, ambaye ana haki ya ndugu yake, mfano amekosa heshima yake, amekosea, anasema fulani, siku hizi kuna ndimi zetu hazina nidhamu, kabila fulani haina maana, familia fulani ina hivi na hivi, maana kama mwenyewe akisikia wanasikia vibaya. Hiyo ndio aibu, kuharibu heshima yenyewe. Sasa unakwenda kuambia, jamani, siku moja nimeteleza dini yangu, nilifanya hivi na hivi, naomba mnisamehe. Mtume sema falyatahallalu minha alyawma qabla an la yakuna dinar wala dirham, atakusamehewa kabla hajafika siku hapo kwamba hakuna dinar wala dirham, hakuna kuungana kule, wewe basi nimekufanyia hivi, chukua hizi pesa, hamna kule. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa in kana amalu salih, ikiwa ana matendo mazuri yanachuma, yanachukuliwa yale matendo yake mazuri kiasi ya ile makosa yake ama ile haki yenyewe wanapewa wao, na ikiwa hana mazuri, basi ukhidha min sayiatihi, huchukuliwa yale makosa ya yule uliyomdhulumu, fahumila alayhi, ukabebeshwa wewe sasa. Yaani madhambi yako kunayo yachukuliwe mtu mwingine pia ubandikwe wewe. Kwa nini? Kwa sababu ya kwenda kudhulumu, kwa sababu ya kuharibu heshima za watu. Tafadhali, na miongoni mwa makosa ambayo yanafanyika na fikra ambazo za ajabu ajabu ni anayekwenda haji kudhania kwamba alhaju yahdi ma qablahu, ukienda hija inafuta madhambi yako yote. Ndiyo Mtume alisema hivyo, alhaju yahdi ma qablahu, lakini si kwamba ni haki ya mwenyewe, la, Ukaombe msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adh-dhulmu thalatha, dhulma ziko mara tatu. Fadhulmun la yaghfiruhu Allah, kuna dhulma Allah subhanahu wa ta'ala haisamehi kabisa. Wa dhulmun yaghfiruhu, na kuna dhulma Allah subhanahu wa ta'ala huisamehe. Wa dhulmun la yatrukuhu, na kuna dhulma Allah subhanahu wa ta'ala haiachi. Mtume akasema kwa masahaba, fa amma dhulmu alladhi la yaghfiruhu Allah fashirk, dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakusamehe ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana shirk? Shirk ni kumwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu waabudu mizimu, wengine waabudu machupa ndani ya majumba yao. Akiamka asubuhi mpaka afike ile chupa, bana, mimi natoka sasa, ile chupa nilinde, mimi naenda. Hiyo ndio shirki. Kinyume na leo kipindi kidogo naambiwa hiyo ni shirki. La, shirki ni kuabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuabudu mti, kuabudu mizimu, kuabudu masanamu, hiyo ndio shirki. Luqman Hakim aambia mwanawe, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Kwa hivyo hiyo ndio dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haisamehe. Wa ama dhulmu alladhi yaghfiruhu, ama dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huisamehe, fa dhulmu al-ibadi anfusahum fima bainahum wa baina rabbihim, ni wanadamu kujidhulumu wao kwa wao. Wewe mwenyewe ujifanyia madhambi nafsi yako kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Sahihi, Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuisamehe. Ama dhulmu alladhi la yatrukuhu, ama dhulma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haiachi kabisa, fa dhulmu al-ibadi ba'dhum ba'dha, ni waja kudhulumiana wao kwa wao mpaka Allah subhanahu wa ta'ala achukue kisasi, amlipe yule aliyomdhulumu. Kwa hivyo iman, Mtume anasema ittaqi dhulma fa inna dhulma dhulumatun yawm al-qiyamah, ogopa kudhulumu waja zako, wanyonge wenzako, kwa sababu siku ya Kiyama anayedhulumu barabara haioni, yakwenda katika jana inapotea, tayari kuna giza, utaona barabara kwenda peponi. Mtume anasema njia ya pepo, njia ya peponi ni nyembamba kama wele vile, nyembamba kama nywele na ina makali kama kijembe, alafu kuna giza, utapita vipi? Na wewe umedhulumu watu. Kwa hivyo ikhwan iman, hii dhulma mwanadamu atakiwa aiepuke. Anayekwenda haji ahakikishe ameomba msamaha wale ambao kwamba ametaka toba kabla hajafika kule, ikiwa na kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ama ikiwa ni kati yako wewe na kiumbe mwenzako, ukataka msamaha usamehewe ndio ile katika haji. Madha kabla alhajj, mambo gani yampasa mtu kufanya kabla hajafika haji? Tahari mali halali, kutafuta mali ya halali. Akaweka mguu wake katika kipando, katika ndege au katika mnyama yoyote ule, akasema labbaik allahumma labbaik, nadahu munadi fi samaa la labbaika wala saadaika, hujakubaliwa wala hupati mafanikio wala saada. Kwa nini? Zaduka haramu, pocket yako ulotumia kuja Maka ni ya haramu, nafakatuka haramu, gharama yako ulotumia ni haramu, hajjuka ma'zurun ghayr mabrur. Kwa hivyo hija yako haijakubaliwa. Ikhwa iman, itakuwa ni hasara kiasi gani? Ikhwa iman, i'lam anna taharri alhalal lahu ta'thirun ala nafsik wa jamii jawarihik, kutafuta mali ya halali ina athari kubwa katika nafsi yako, katika viungo vyako vyote mali ya halali inaathirika. Ndio sana Allah akasema, man akala alharama asat jawarihuhu shaa am aba, atakula haramu 100% viungo vyake vitamkataa, vitakwenda kinyume na yeye, apende asipende. Na ame kwamba chakula chake ni cha halali, ataatuhu jawarihu, viungo vinamkubali, vinamwitikia, vinamtii. Tena waufikha bil khairat, vinafikiwa vile viungo kufanya mazuri. Mathalan, umetiania kusoma Qur'ani, lakini ulimi wako ulitukana watu huko, Maneno machafu, ulimi utashindwa kusoma Qur'an. Asat jawarihu, viungo vitakataa. Umetiania kuinuka usiku uswali tahajjudi, lakini mikono miguu imeasi Allah subhanahu wa ta'ala, utashindwa kuinuka uswali tahajjudi. Kwa sababu nini? Ya haramu unaitumia. Lakini ikiwa wewe unatumia vitu vya halali, basi inakuwa ni sahali kusoma Qur'ani, kila kitu cha kheri inakuwa viungo vyako vinakuwa vipesi kufanya kheri kama hiyo. Ewe mwenye haji, hakika haraka yako ya kukusanya mali kwa njia ya haramu inakuwa ni sababu ya wewe kuzuiliwa kwenda kufikia halali. Wewe mwenye kwenda hija, haraka yako ya kukusanya mali kwa njia ya haramu inakuwa ni sababu yako wewe kwenda kuzuiwa, kunyimwa kufikia halali. Ambaye atafanya haraka kwenda kupata riziki ya haramu atanyimwa halali 100%. Na ziko hadithi nyingi tunaambia mwanadamu asifanye haraka kutafuta riziki. Jibril alayhi salam alimusia kwamba mwanadamu asifanye haraka kwa riziki yake, kwa sababu riziki yake imeandikwa katika tumbo la mamake akiwa na miezi 4. Sasa yeye haraka na nini? Hata kwa mbio za farasi, ile riziki uliyopangiwa katika tumbo la mamake ya mwezi wa 4 haitazidi wala haitapungua, ile ile. Kwa hiyo usitafute riziki halali ya haramu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu siku moja ameenda sehemu za Iraq za Kufa, akaingia msikitini. Kabla hajaingia alichukua kipando chake akamwambia kijana, nishikie huyu mnyama wangu, naingia hapa msikitini niswali. Sayyidina Ali akaingia akaswali. Baada ya kuanza swala akatia kwenye mfuko wake akatoa dinari, akasema hii dinari nitampatia yule kijana shukrani aliyonifanyia. Mtume tuambie sallallahu alaihi wasallam, man sanaa ilaykum ma'rufa fakafi'u, alotendea mazuri mtoshelezeni, na ikiwa haiwezekani fad'u lahu. Sasa anaambia, anatoa dinari kumpa yule kijana kwa asante hapo kwamba alimwangalia kipando chake. Sayyidina Ali kuja kutoka alikuta kipando iko pale, lakini ile kamba yule farasi hakuna. Akashangaa. Kama kuna mtu akamwita akamwambia, ingia sokoni niletee kamba. Akamba ile dinari ilikuwa ametiania kwa yule kijana, akampatia huyu mtu, nenda chukue dinari niletee. Akaenda, alipokuja alikuwa ile kamba, akasema subhanallah. Asema hii kamba innahu khitamu dabbati, hii ndio kamba ya mnyama wangu. Nikamwambia ishtaraituhu min ghulamin bidinar, nimenunua hii kamba kwa kijana mwingine kwa dinari moja. Akaambia naam, nilitaka kumpa hii dinari kwa njia halali, lakini akafanya haraka akaichukua kwa njia ya haramu. Angalia kwa imani. Tuambia atani min Allah wala ajalatu min ash-shaytan. Angesubiri angebadilisha shilingi dinari kwa halali kwa njia nzuri, lakini haraka pelekea kula haramu. Kwa hivyo vile vile atakiwa anayependa haji atafute mali ya halali. Usiende kuchukua mali ya riba, mali ulionyang'anya watu mashamba yao ndio upeleke hija. Hija yako itakuwa ni kazi bure ya imani. Haya ndio takiwa anayetaka kwenda haji atafute mali ya halali. Kwa imani, madha qabla al-hajj, mambo gani yampasa afanye mtu kabla hajafika haji? Tafaqahu qabla an tahujju. Hadhihi kalima qalaha Umar al-Khattab radiyallahu anhu. Man haya kama tafaqahu qabla an tahujju, yametamkwa na Sayyidina Umar, tafuteni ilmu ya fiqh ya haji kabla hamjaenda kuhiji. Kwa hivyo ni lazima anayekwenda haji afanye pupa kutafuta ilmu. Nikienda haji nitafanya nini? Nitasema nini mahali fulani? Nikifika Mina nitasemaje? Nikifika Arafa nitasemaje? Tawafu ngapi nitakazozifanye? Mwenye taalimu anasema kuna kitu kinaitwa ilmu al-hal. Ilmu al-hal ni lile jambo ambalo kwamba liko mbele yako. Mfano, wataka nadhiri wewe, ni mpaka ujue hii nadhiri nitaiweka vipi, nitaitia vipi na nitaitoa vipi.
Hiyo ni ilmu, ni ilmu al-hal. Mimi natakiwa nifunge somo yangu. Je, lazima ujue hii somo mambo gani nikifanya itakubaliwa na mambo gani nikifanya itaharibu somo yangu. Ndio ilmu al-hal, ilmu al-hal. Swala yangu hii mambo gani nikifanya itakubaliwa na nikifanya itaharibu mambo gani? Hiyo ndio ilmu al-hal. Kwa hivyo ilmu al-hal atakiwa ni kwenda haji ajifundishe kabla hajafika haji, nikifika kule nitafanya nini? Kwa sababu kuna makosa mengi wanakwenda haji waenda kukosea kosea zile nguzo na zinapoharibu haribu, inalazimu wao kwenda kuchinja. Kwa hivyo anakwenda haji analazimika kuisoma haji. Mashallah, siku hizi kuna watu kwamba wanafundisha kabla ya haji, unafundishwa kila hivi, unafanya hivi, unasema hivi, mahali fulani hivi na hivi. Kwa hivyo ni muhimu usije ukadharau, ukadharau ukafika kule ikawa haja yako hija yako ni habaa manthura. Ya iman, madha qabla alhajj, mambo gani yamlazimu mtu ambaye anataka haji kabla hajakwenda haji? Taharatul qalbi min alghilli walhasadi walkhilafat walkhisamat. Anapaswa anayekwenda hija autahirishe moyo wake chuki, hasad, vifundo, hii yote aachane nayo kabisa. Watakwenda haji, si ndio? Kule ule ardhi takatifu na watarajia kusamehewa dhambi zako. Kwa hivyo natakiwa moyo wako uwe ni msafi, usimsudie mtu, usiwe na chuki na mtu, roho yako iwe ni safi kabisa, ndio uende haji. Kwa sababu gani? Lianna dhalika sababun lirafi arrahmat wa adami qabul hasanat. Kuwa uende haji kisha huku una chuki na wenzako, una hasad na wenzako, una vurugu na wenzako, na utakwenda haji, hii inasababisha kuzuiliwa rahma Allah subhanahu wa ta'ala, hutaipata rahma Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni sababu ya kutokubaliwa mema yako kwa sababu ya ile chuki iliyokuwa nayo na hasad katika moyo wako. Ikhwan iman, ni wangapi wanakwenda haji huku nyuma wameacha balaa? Ameenda haji lakini amekutana na watu huku, si ajabu baba yake, si ajabu mama yake, kaka yake, jirani yake, ami yake, mjomba yake. Wana haji kufanya kazi gani? Kwa hivyo anakwenda haji ni lazima kwanza apatane na hawa watu ndio aelekee hija. Ziko hadithi nyingi ambazo zaelezea kuhusu utahara wa moyo, Muislamu kujitayarisha moyo wake na kuwa salama na chuki na hasad na mengineo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, ayu nasi afdal, ni watu gani ambao ni bora zaidi? Afdal ismu mubalagha, ni watu gani ambao ni bora zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kullu mahmumi alqalbi saduqul lisan, ni kila mahmumi alqalbi, mwenye ulimi wa ukweli. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa na wanafunzi wazuri sana, wakiona kitu kinawabaisha kinawatiza, hapo kwa hapo wanauliza. Isipokuwa leo sisi kinyume, ustadhi au imamu anaweza kusema kitu hujakielewa na hutauliza, lakini masahaba akiona kitu kina kidogo, hapo kwa hapo wanauliza, ya Rasulullah, kwa nini umesema hivi na hivi? Wakamuuliza Rasulullah, saduqul lisani na'rifuhu, huyu saduqul lisani tumjua, mwenye ulimi kweli tumjua. Fama mahmumul qalbi, huyu mahmumul qalbi mtu sampuli gani? Tumekwambia huwa taqiyu annaqiyu la ithma lahu wala baghi wala ghilla wala hasad, ni yule ambaye ni mcha Mungu, ni msafi roho yake, hana chuki na mtu, hana hasad na mtu, hana vurugu na yoyote yule. Huyu ndio nani? Mahmumul qalbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kama masahaba, ala ukhbirukum bi afdala min darajati min as-siyami was-salati was-sadaqa, je, siwajulisheni kitu ambacho kwamba ni bora zaidi hicho kitu kuliko daraja ya funga, kuliko daraja ya swala, Qalu bala ya Rasulullah, Mtume tuambie kitu gani hicho? Mtume sallallahu alayhi akamwambia, islahu dhat albayn, ni kuwapatanisha watu ambao hawaelewani, kuwapatanisha watu wawili ambao kwamba hawana maelewano. Kisha nakwambia fa inna fasada dhati albayn hiya alhaliqa, kutopatana, kutoelewana mahusiano ya watu wawili, hiki ni kinyozi. Akamwambia Mtume, la aqulu tahliqu sha'r walakin tahliqu din, sisemi kwamba ni kinyozi kinanyoa nywele, la, bali kutoelewana watu wawili, ugomvi wa watu wawili inaenda kumaliza dini. Na haya ndio maisha ya ikhwata imani tulionayo katika jamii ya leo. Familia, ndugu moja hawaelewani, nyumba hii na hii hawaelewani, basi ndugu huyu na huyu hawaelewani. Ndivyo watu wanavyoishi siku hizi. Tumesema kuharibika mahusiano ya watu wawili hiya alhaliqa, na mwisho akasema ya tahliqu din, haya yanasababisha dini kwenda kuondoka. Kwa hivyo natakiwa Muislamu kwa imani awe, ikiwa umekosana ndugu yako ufanye haraka kupatana. Mtume, hadithi ya Ubada bin Samit anasema kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhbiru bi lailatil qadr, Mtume kutoka nyumbani kwake anakuja msikitini kuwapa habari masahaba usiku wa cheo ni gani, lakini fatalaha rajulani, watu wawili wakateta, Waislamu wawili waliteta. Mtume ikabidi aingilie kati aamue wale watu wawili, na ndivyo inavyotakiwa. Ukiwa ndugu zako wawili na hawaelewani vizuri, wapatanishe. Mtume baada ya kuamua vile vita, akaja msikitini akamwambia, inni kharajtu liukhbirakum bilailatil qadr, nimekuja kuwapa habari usiku wa cheo, usiku mtukufu ambao tunatuambia Mwenyezi Mungu anasema lailatul qadri khairu min alf shahr. Yaani Mtume Jibril alayhi salam asamwambia kwamba usiku huu ni tarehe kadhaa. Sasa Mtume atuambia sisi umma wake usiku wa cheo kama huu ni tarehe kadhaa, itakuwa hatuna matatizo sisi, ni kulala. Ikifika siku hiyo unaamka unasali kumaliza kulala. Lakini siku kama huu kwa sababu ya watu wawili wameteta, Mtume akasema rufiat, umenyanyuliwa. Amesahau Mtume, hajui tena siku gani, kwa sababu zile vurugu za watu wawili Mtume akasahau. Lakini takwambia wa asa an yakuna khairan lakum, lakini hela ikawa ni kheri kwenu. Ndio tumelazimika leo kukesha Ramadhani nzima kila siku ile ni watu wanania kwamba hela usiku huu nikaupata, lakini ingekuwa si watu wawili tungejua ni tarehe ngapi ambao usiku kama huu unapita. Ya imani, usiku mkubwa kama huu umenyanyuliwa, umeondolewa bisababi shajari wa sabbi wa hisani baina rajulaini, umeondolewa usiku huu kama huu kwa sababu ya watu wawili kuteta, kutukanana na kuvurugana. Ikiwa watu wawili kama hawa wamesababisha usiku mtukufu kama huu umeenda kuondolewa, Mtume akasauzishwa, fama balukum biwaqi ummati al-an, mwasemaje leo zile hali za wanadamu za Uislamu leo tunapokuwa nazo? Ikiwa rahma kama hii kubwa tumekosa kwa sababu watu wawili kuteta, je, mwasemaje leo hali hizi mazingira tulionayo leo? Tunalia, vitu vimepanda gharama, maisha yamebadilika, baraka hamna. Tunajua sababu nini? Sababu hizi vurugu vurugu, watu hawaelewani kwa Talibani. Baba na watoto wake hawaelewani, baba na mama nyumbani hawaelewani, baba na ndugu yake hawaelewani, kaka na kaka hawaelewani. Ya Talibani, baraka za kwa vipi? Hawa watu wawili wamesababisha usiku mtukufu kama umeondolewa. Je, sisi leo utakuwaje kwa Talibani? Leo mpaka Waislamu wao kwa wao hawaelewani, wanachukiana. Mtu anakwambia mimi sisali msikiti ule, wa anna almasajida lillah. Wewe unasema uswali msikiti, kwa nini msikiti wa nini? Una nini? Sio Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Atfah alasbab, sababu ambazo hazina msingi.
Mwingine akwambia usimsikize, usimsikize mawaidha shekhe, usisikize nini? Mwenyezi Mungu anatuambia alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wale ambao wanasikiza maneno kisha wanafuata yalikuwa mazuri. Wewe umwambia asisikize kabisa, anazungumza qala Allah ta'ala qala rasul, hasa mwambia asisikize. Wewe na Mwenyezi Mungu tumfuate nani? Mungu asema tusikize kisha tufuate yalikuwa mazuri. Wewe mwambia asisikize kabisa. Ikhwan iman, chunguza nyumba yako pia wewe. Ikiwa na nyumba yako mnaelewana, wallahi kunakuwa na tofauti, baraka, rahma, neema zinajaa na nyumba yenu. Lakini mkianza kukosana wewe na mke wako, mkianza kukosana, hamuelewani, baraka zaondoka pole pole, washangaa mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa ni dhiki, kila bwana akitafuta hapana, kwa sababu nini? Yeye na mke wake hawaelewani, hakuna raha ndani ya nyumba. Kwa hiyo hizi vurugu ya iman zinaondosha baraka katika majumba yetu. Ni lazima tupatane ili ndiyo baraka na rahma ziingie katika jamii yetu. Tunatambia utesi, chuki, kuteta ni sababu ya man'i al-maghfira. Wa yawm al-khamis, milango ya janna inafunguliwa siku mbili kila wiki, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayughfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a, wakasamehewa Waislamu wote ambao hawamshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na yoyote kile. Tumekasema illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahana, ila mtu ambaye kwamba kati yake na ndugu yake kuna utesi, hawaelewani, wana ugomvi. Hawa Mwenyezi Mungu sema fayuqal, tutamwambia fayuqal andhiru hadhaini hatta yastaliha, andhiru hadhaini hatta yastaliha, waacheni hivyo hawa, msiwasamehe dhambi zao mpaka wafanye nini? Wapatane. Kwa hivyo, kwa sababu ya ugomvi, Muislamu, ndugu yangu Muislamu, umenyimwa nini? Maghfira Allah subhanahu wa ta'ala. Tumesomea tuambia la yahilu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathati ayyam, si halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu. Wanakutana, fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, kila mmoja kwa mwenzake anampa kishogo. Tunasema wa khairuhuma, na bora katika hawa wawili ni yule anayeenda salama. Kwa hivyo kuanzia leo, kutoka hapa, kama kuna ndugu yako hamuelewani, kila mmoja akimwona mwenzake kama kishogo, mwanzie na salamu, assalamu alaykum. Usiombe mshindaje, assalamu alaykum. Wamwambia amani pale, usiombe mshindaje mkaje, la, assalamu alaykum. Tumesema mwenye kufanya hivi ndiye bora kati hao wawili, ndiye bora wao. Na ukiendelea hivyo, kwa sababu ya salamu, assalamu ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ni amani. Heri hiyo salamu ikamlainisha moyo wake mpaka mwisho mkawa na mapatano. Kwa hivyo Taliban wenye kwenda haji, hadhihi risalatun hama aradtu an uballighaha lak an tasaliha ma ahlika wa jiranika qabla safarika. Huu ni ujumbe namfikishia yule ambaye kwamba ametia nia ya kwenda haji, apatane na familia yake, apatane na majirani zake kabla hajasafiri. Ikiwa wewe na jirani yako mmeteta, basi sulihisheni, inakuwa ni habaa manthura kwenda huko. Si haimaanishi kwamba hutakubaliwa hija yako, la, hija itakubaliwa, lakini kuna jambo bora zaidi kulifanya nyingine kama kinyume. Kwa hivyo deni ama kupatana ndio aula zaidi. Mtume asema hutakusamehewa dhambi zako, utabaki hivyo hivyo. Umetoka na haji huku, una jirani yako hamuelewani, una ndugu yako hamuelewani, umeenda kule bahati mbaya ukafa, wasemaje hapo? Umesema dhambi zako kweli? Kwa hivyo ni muhimu kabla hujaenda haji upatane na kila kwamba mkosana, hamna mapatano, hamna maelewano, ndio uelekee katika al-ardh al-muqaddasa. Ikhwan iman, na kuchelea ama na kuogopea wewe kusumbua nafsi yako, mali yako, ukaondoka hapa dhiki zote hizo. Jana tumesikia muhadhiri alisema kwamba alitaka kuigusa Kaaba, lakini zile zahama haikuwezekana.
Kuna watu kule wana nguvu kama zote, dhiki zote hizo, ikhwatal iman, unafinywa kufinywa wewe, kisha inakuwa hujasamehewa dhambi zako. Kwa hivyo ikhwatal iman, kabla hujaenda haji, hakikisha umepatana na kila ambaye yeye hamna maelewano wewe na yeye. Ukimaliza ndio kwenda haji. Ikiwa una deni pia lipa deni lako. Haimaanishi kama hujalipa deni haji yako itakubaliwa, itakubaliwa, lakini ni aula kwanza ulipe deni ndio ile haji. Umeenda haji una deni uko kafa, semaje? Walobakia ukashapa mizigo ya kulipa nini? Madeni. Kwa hivyo ni aula ulipe madeni kwanza ndio uende katika ibada ya haji. Ikhwan iman, madha qabla alhajj? Atazawudu min an-nafaqati wa mata'u safar. Unatakiwa ubebe akiba ya matumizi yako kule na kwaenda. Anakwenda haji anatakiwa abebe akiba kwa kitimani nzuri, ambapo kwamba hata kama itazidi zaidi ya matumizi yake ni bora zaidi, ni aula zaidi kufanya hivyo. Kwa sababu nini? Ihtiyatan lima ya'ridu min alhajat. Kutoka katika shaka, wajua siku hizi mambo unajua ni hivi, mara safara gharama, si ndio? Kwa hivyo unaenda kile kiwango unazidisha, henda katika mambo mengine kule ambapo kwamba si ya kawaida, ukafaidika wewe. Kwa hivyo anatakiwa haji, anatakiwa abebe pocket money la kisawasawa la nguvu, na saa hii ndio msimu wa hija, kuelekea hija. Ibn Abbas anasema kana ahlu Yaman yahujuna wala yatazawadun, watu wa Yaman walikuwa na hija na hawachukui hakiba. Wayaquluna nahnu mutawakkilun, wanasema sisi tunatawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakienda kuhiji kule Maka, fayasaluna an-nasa, wakawa sasa hawana kitu, utakula nini kila kule bila pocket money? Sasa uone mwenzako au mwenzako amekuona wewe ni janja na tabasamu kabisa, akugawie. Kwa hivyo si tabia nzuri. Ni mzuri Muislamu akioneka hapa na Maka au hija abebe kitu cha kisawasawa ambacho kitamfikisha na kitamrejesha, kitachobakia pia, yani fawqa alhaja, bebe zaidi ya ile matumizi yako. Baada ya kuwa hawa jamaa wanaenda bila kubeba kitu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya akamwambia, watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa, bebeni zawadi, bebeni akiba ya kwenda kuwasaidia kule, fa inna khaira zadi at-taqwa, lakini zadi bora zaidi ni ucha Mungu. Zawadi hakika ya zawadi yenye kuendelea manufaa yake kwa mwenye zawadi kama hiyo katika dunia akhira yake, at-taqwa ni ucha Mungu. Kwa hivyo wa khairu zadi taqwa, hii maana yake ni kwamba ni ucha Mungu utakusaidia kwa Subhanahu wa Ta'ala, lakini kina Maka vile vile unabeba akiba ambayo itakutosha katika safari yako. Madha qabla haji? Muraatu fiqhi al-awliyat. Kuna mambo ambayo atakaweka kipaumbele. Falau hajja shakhs wa'tamara miraran wa tikrara kila am, ikiwa wewe una uwezo na unakwenda mara kwa mara katika ibada yako ya haji, mara kwa mara, kila mwaka unakwenda umra, unakwenda. Ikhwan iman, ulama wanatuambia lau utakwenda katika alfiqh alawliyat, wanasema itakuwa si vyema ile kila mwaka na haji 700,000 800,000 kila mwaka na haji, na huku kuna majirani zako na matatizo, huku una jirani zako ni wagonjwa hawana uwezo kwenda hospitali. Wewe umetumia 800,000 kwenda Maka, mwenzako jirani yako anataka 100,000 ya kutibu maradhi yake, na yeye ushaenda haji si mara moja. Katika faradhi ni haji mara ngapi? Mara moja. Ushaenda mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini bado kwenda na jirani yako ni mgonjwa. Tumetuambia asema ma zala Jibril yusilu bil jari hatta dhanantu annahu sayuwaritha. Jibril kila kija ambia Muhammad, hala hala jirani, hala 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 jirani, leo kila mwaka chukua 500,000 6 7 milioni 1 na haji, na jirani huko wala njaa. Huo ni binadamu kweli?
Sio binadamu. Jirani yako hapa au ndugu yako, si ajabu ndugu yako tu ana mwanawe ambaye mashallah ni clever, ana akili nzuri, lakini ameshindwa fee kulipia. Wewe unachukua pesa kwenda wapi? Haji. Kwa hivyo ni aula zaidi umsaidie huyu ndugu yako aendelee masomo. Mfano anasoma udaktari, ameshindwa kusoma, ukamsaidia, ni vizuri zaidi. Tunakwambia ambaye ataanzisha kitu atamsaidia mwenzake, naye atapata thawabu kwa mfano wake. Sasa wewe umemsaidia huyu akafika udaktari, kesho kutwa asaidia kusaidia wewe na Waislamu, wasemaje hapo? Kuliko kuchukua hizi pesa unazo Maka, ni aula zaidi ufanye nini? Umsaidie huyu mgonjwa, umsaidie huyu jirani yako mwanafunzi aweze kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wakatokea mipaka, imetokea mipaka ya mwenye kwenda haji, na wakasema kiwango cha mtu kwenda haji baada ya haji ni miaka 5. Umeenda mwaka huu unahesabu miaka 4, mwaka 5 umeenda haji, hata kama una kiasi gani, lakini umeelekea mwaka 5. Na wakati dalili, hunaka hadithan qudsiya, kuna hadithi al-qudsi yubayinu anna al-muddata yanbaghi an la tazida an 5 sanawat, kwenda haji isizidi, yani isizidi miaka 5. Kuna uwezo umeenda na miaka 4, mwaka 5 unaenda, kama huna uwezo ni mengine. Hadithi kwa Sa'id al-Khudri anasema Mtume, qala Allah Ta'ala inna 'abdan sahhatu lahu jismahu, hakika mja wangu nimempa siha kiwiliwili chake, mwili wake una siha. Wa wasatu alayhi fil maisha, nikamkunjulia maisha yake. Famadha alayhi khamsata awami. Majirani zako na madeni, wasaidie madeni, kuna mayatima, kuna wajane, kuna wasaidie, ni aula zaidi kuliko kwenda haji mwaka kwa mwaka. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anasema yukthiru an-nas fi akhir zaman min al-hajj bila sababi. Akhir zaman watu watakuwa wanakwenda hija mara kwa mara bila sababu yote, bila mpango wote yani. Yeye akanazo hela, basi ikifika haji anaenda tu, umra shafika shaenda yeye. Anasema yahunu alayhi safar wa yumshatu lahum fi rizq, safari kwa inakuwa ni nyepesi kama kuingia shilingi 50 hapa na tano kwa wao, ile hali ilikuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala amefungulia maisha. Sasa kila mwaka yeye anaenda haji, kila mwaka yeye anaenda haji. Sema si vizuri, kama ulivyosema nyuma, kama una majirani zako wana taabu huku, kwa nini hiyo 100,000 usichukue kwamba maskini mmoja akajiinua kimaisha? Kwa hiyo 100,000 akachukua kwamba mwanafunzi akajisaidia katika kusoma kwake. Bali wanasema hii si vizuri, au la ni kufanya haya. Kama ushaenda mara moja, uwasaidie hawa wajane, uwasaidie mayatima, umsaidie mwanafunzi ambaye kama ni maskini hajiwezi, wahali majara mengine ambayo kwamba ni mahitaji yanahitajika. Ikhwan iman, madha qabla alhajj, mambo gani ambayo yatakiwa kuyafanya kabla ya mtu hajafika haji? Suhbatul akhyar, ufatani na watu wema katika hiyo njia ya katika hija, ufatane na watu wazuri. Kwa hivyo ndio yule kwenda haji an yajtahida fi intiqai majmuati allati yahuju ma'aha, ni muhimu achague kikundi ambacho kwamba atakwenda nacho kule. Kule wanakwenda makundi makundi, inawezekana mmeondoka Kenya, lakini nyingine kutoka Mombasa, nyingine kutoka Nairobi, nyote kutoka Kenya, lakini kuna vikundi vikundi. Kwa hivyo kuchagua kile kikundi ambacho kwamba hiki ni kizuri, fa innaha khairu mu'inin ba'da Allah ala itimami manasika, ni kikundi ambacho kwamba kitakusaidia baada ya Mwenyezi Mungu kukusaidia, au kitakusaidia wewe kwenda kukamilisha ibada yako ya hija. Na Mtume hili amelisema, alikokoteza tukasema sallallahu alaihi wasallam, mathalu jalisi salih wal jalisi su, mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya. Mtume akasema kahamili miski wa nafihi kir, ni kama mwenye kubeba miski Mafuta ya miski na mwenye kuvuzia kiriba. Mtume akawafasiria masahaba kuambia, fahamilul miski imma an yukhudhiyaka wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rihan tayyiba. Huyu ana mafuta mazuri, ima atakupatia yale mafuta yake mazuri, ama utanunua mafuta mazuri kutoka kwake yeye, ama utapata harufu nzuri kutoka kwake yeye. Wanafiqul kir, ama huyo mwenye kuvuzia kiriba, yule chomelea, imma an yuhriqa thiyabak, ama achome nguo yako na ule moto wake, wa imma an tajida rihan khabitha, ama usikie harufu chafu. Mara nyingi wenye kuchomelea wanavaa nguo chafu chafu, waangalie tu wewe sasa, moshi wamjaa hapo hapo, yeye nguo zake ndio ndizo hizo. Kwa hivyo ima achome nguo zako na ule moto wake, ama upate harufu chafu kutoka yeye. Hii ikimaanisha kwamba rafiki mzuri anakusisitiza katika mazuri, anakuhimiza, anakutashjii katika mazuri, anakutuma twende, kuna darasa pale bana, endelea, twende zetu pale, kama bana, twende, kuna kheri bana, utaelimika pale, kuna mashehe mbalimbali. Lakini rafiki mbaya kwambia, ah bana, nini wewe bana, twende zetu maskani. Ndio mfano wa rafiki mzuri na rafiki mbaya. Ikhwan iman, ningependa kutoa mifano miwili katika kusuhubiana na watu. Mfano wa kwanza, kisa cha Abi Talib. Abi Talib alikaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye aliyomlea Mtume baada ya kufa mama yake na kufa babu yake Abdul Muttalib. Akamhusia kwamba mimi nafa, lakini huyu mtoto yatima mshike mikono miwili. Abu Talib akamlea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib alimtetea Mtume na vyote ya Makureishi mpaka mwisho amwambia, mzuie mwanao aache kutukana miungu yetu na akili zetu. Mwisho amwambia, tutakuletea kijana wetu, uchukue kijana wetu mlee, utupatie Muhammad tukamuue. Hiyo inawezekana kweli kwa imani? Abu Talib yote haya amekataa, sema haiwezekani. Sasa alifika mauti amfikia Abu Talib, Mtume akaenda kusikia mtume ami yake ameziliwa, Mtume akaenda. Alipofika fawajada indahu Aba Jahli wa Abdullah bin Abi Umayya bin Mughira, akapata makafiri wakubwa wawili wako na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib. Mtume akamwambia Abu Talib, ya ammi, qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah. Ami yangu sema la ilaha illa Allah, hiki kilima ni kilima ambacho kama kitemka nitakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kutia nacho. Akawa Abu Talib aangalia Abu Jahli na Abdullah bin Umayya. Mtume kariria, ami sema la ilaha illa Allah, hiki ni kilima ambacho kwamba mbele ya Subhanahu wa ta'ala nitakutetea nacho. Aangalia marafiki zake, jamaa zake Abu Jahli na Abdullah bin Umayya, mpaka mwisho na mwisho alotemka Abi Talib asema ala millati Abdul Muttalib, mimi katika mila ya Abdul Muttalib, maana katika mila ya shirki. Akafa na hali hiyo. Ikhwan, maana urafiki mbaya. Mtume tulizoko nyuma kuna visa ambao aliambia kuna kijana kafiri si Muislamu amezidiwa Rasulullah, Mtume si Muislamu akamfuata, alimuona kwa kale akamwambia qul la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yule kijana akatamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume akasema alhamdulillah alladhi anqadhahu minan nar, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa na moto wa jahannam, angekufa vile angekufa kafiri. Leo Mtume ambia ambaye la ilaha illa Allah, leo kwa sababu marafiki wabaya ameshinda kutamka la ilaha illa Allah. Kwa hiyo hii ndio marafiki wabaya walivyo, wanakuzuia kabisa wewe kufanya mazuri. Uonaje kwa marafiki wazuri wangeambia fuata maneno ya nani? Ya Muhammad, tamka shahada. Akatamka shahada akafa hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa hiyo kisha kwanza, kisha pili, kwa imani kilipokewa na Ibn Abbas anasema kana Uqbata bin Abi Mu'ayth, Uqba bin Abi Mu'ayth la yaqdu min safarin illa sana ta'aman fadaa ilayhi ahla Makkah. Uqba ada yake.
Safari akiingia salama, akiingia Maka anatengeza walima, kisha akimaliza huwaita wale wenyeji katika ile walima. Hiyo ndio ada yake. Siku moja katika kutengeneza walima yake akamfuata Mtume akamwambia, Muhammad, nakualika katika walima yangu. Mtume akamwambia, la, siwezi mimi kula chakula chako. Ma ana billadhi akulu min ta'amik hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa inni rasulullah, mpaka utamke shahada mbili wewe Uqba. Ukitamka shahada mbili, mimi 100% nakula nini walima yako. Uqba akaona hakusikia vizuri kama Muhammad katika wale mwenyewe wa Maka asihudhurie katika chakula changu, akatamka shahada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Tumekahudhuria kala chakula kama kile. Uqba na rafiki yake anaitwa Umayya bin Khalaf. Umayya alikuwa hayuko katika mji wa Maka, alipoingia akaambiwa rafiki yako ashakuwa Muislamu sasa hivi. Akafuata akamwambia, nasikia Muislamu umemfuata Muhammad? Akamwambia naam. Nilisikia vibaya nimwalika katika chakula changu, amekataa kuja kula. Kwa hiyo nimesikia vibaya asihudhurie chakula changu mtu mtukufu katika mambo ya Maka, ikabidi tamke shahada. Umayya akamwambia la, haiwezekani. Rudi kwa Muhammad, kamtemee mate, umkanyage na umtukane, mtukane mtu mbalimbali. Uqba akaenda kwa Mtume Muhammad, akamtemea mate, akamtukana, akamkanyaga, mambo mbalimbali mabaya mabaya akamfanyia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya katika sura Al-Furqan, anasema wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulana khalila laqad adallani 'an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Asema Uqba, Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, siku dhalim atauma vidole vyake akikuta ishara nini hiyo? Ishara ya majuto. Yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, natamani ningeifuata njia nani? Ya Muhammad. Ya wailata, ole wangu, laitani lam attakhidh fulana khalila, laiti nisije mfanya fulani kwa rafiki yangu. Laqad adallani an dhikri, ameenda kunipoteza na haki nje haki. Ikhwata iman, wenyewe wasema yamemwagika azoleki, wakati huo na vidole kila kujilaumu, hakuna tena kurudi duniani na kufanya mazuri, ishaisha. Na haya ndiyo marafiki wabaya. Unatakiwa kama Muislamu ujiepushe na marafiki wabaya, ufuatane na marafiki wazuri. Wewe mwenyewe, mke wako pia hakikisha ana rafiki mzuri, watoto wako pia waangalie marafiki gani wanakwenda na wao. Kwa hiyo anapenda haji anatakiwa aangalie marafiki wazuri ili wamsaidie katika kukamilika hija yake. Ukifuatana na marafiki wazuri watakusaidia mazuri, ikiona ni kundi baya watakupoteza na kuwa umekuwa umefanya kazi ya kanisa, umekwenda mkaroni. Ikhwan iman, madha qabla alhajj? Naona wakati naona vile nikimalizia mashairi zangu hapo hapa wananiangalia. Madha qabla alhajj, mambo gani stahili kuyafanya kabla kuja hija? Al-iktharu min ad-du'a inda ru'yati al-Kaaba. Anakwenda haji anatakiwa azidishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati mwanzo aliona al-Kaaba, jicho lake kwa al-Kaaba moja kwa moja, ainue mikono amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia hakika dua wakati wa al-Kaaba matlubun mustajab, inatakiwa sana na ni kukubaliwa. Lima rawahu al-Bayhaqi wa Tabarani an Abi Umama an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, imepokewa na Umama, Mtume anasema tuftahu abwabu samai wa yustajabu du'a al-muslim inda iqamati as-salah, mbingu zina milango mingi inafunguliwa na inakubaliwa dua ya Muislamu wakati inakimiwa sala. Wa inda nuzuli al-ghaith, wakati mvua inanyesha, upatilizo kama matatizo ina mikono katika maule. Wa inda dhati sufuf, na wakati ya safu zimeumana. Wa inda Ru'yatul Kaaba, na wakati ushaona nini Al-Kaaba katika maono kina mikono inakubaliwa dua yako. Ulama wanasema yawezekana ni mara ya kwanza kuona Kaaba kwa mikono, ama muda wewe Al-Kaaba unaiona kina mikono inakubaliwa dua yako. Kwa hiyo unastahili kufanya ukishaona Al-Kaaba tu unainua mikono kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah anakubali dua yako. Dua bora ambayo inatakiwa uiombe baada ya kuona Kaaba, ulama wanasema unasema Allahumma ij'alni mujabu da'wa, Mungu nijalie mimi nikubaliwa maombi yangu. Hiyo ndio dua muhimu sana unatakiwa uiombe. Na mimi naomba wale ambao watapata taufiki mara hii kwenda haji, inshallah wanihusishe mimi katika maombi yao. Ya Rabbi, mhadhiri wetu katika Mwezi Nur Changamwe Salim Badru aliomba dua. Kwa hivyo ya Rabbi, mupe matlaba yake, mwepushe na matatizo yake ambayo anataka, ambayo anajilinda nayo. Kwa sababu hii inakuwa ni dua bidhahiri ghaib. Una mtu ambaye hayuko mbele yako, na dua sababu kama hii inakuwa ni mustajab bila shaka. Abdullah anasema, Safwan bin Abdullah, Mtume anasema da'watul mar'i muslimi ila akhihi bidhahiri ghaib mustajabatun, dua kumwombea ndugu yako kwa dhahiri ghaib, haiko mbele yako, kumwombea dua ya mazuri, hii dua 100% inapanda. Si lazima uende Maka, hata kama uliko muombe ndugu yako, muombe jirani yako dua nzuri, dua kama hiyo inakubaliwa 100%. Mtume anasema inda rasi malakun muwakalun, katika kichwa huyo mtu anamwombea dua mwenzake kuna malaika anakilishwa. Kullama daa li akhihi, kila kumeruka mazuri, qala almalaku, yule malaika husema amin wala kamithlahu. Anapokea amin, anapokea nani? Ni malaika wale kwamba la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hivyo tujaribuni dua hii kuombeana sisi kwa sisi. Ukiona mwenzako mazuri, yule malaika asema amina walaka mithlahu. Kwa hivyo kwa imani, kwa haya machache, ikiwa nimepata basi nitafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama nimekosea basi ni ulimi wangu na kielezo na shetani. Inshallah mtanisamehe mpaka hapa, nitawachia mashaikh zangu inshallah waweze kutia taariki. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum. Sema adhana.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, katika mada alizungumza ndugu yetu kuhusu yapi yanawajibika kwa Muislamu kabla haji. Taaliq katika hizi mada zinazozungumzwa si kwamba sisi tutazungumza mageni ambayo hakuyazungumza mzungumzaji, bali ni kusisitiza katika nukta ambayo muhimu ameizungumza ama alilolisahau. Katika kuzungumza yanakuja mambo mengi. Kwa hivyo wakati mwingine mzungumzaji hukimbilia jambo fulani kulieleza na akatoka akakimbilia nukta nyingine mahali pengine akapata. Kwa hivyo ni kuizidisha ile mada umuhimu wake zaidi, yale ambayo yametakiwa kuyaeleza. Nafikiri tumefahamu vizuri mada alizungumza. Kitu muhimu ambacho takikana tuelewe ni kuwa ibada uifanye vizuri namna gani, kukubaliwa kwake ni njia mbili. Kwanza, nia yako, ulifanya ibada ile kwa lengo gani? Kisha wewe mahusiano yako na watu yako vipi? Haya mambo mawili ni muhimu sana. Nia iwe safi na unaishi na watu vipi? Na hapa ndio wengi ambao watafeli siku ya Kiyama. Mwanadamu ana uhusiano wake unakwenda sehemu tatu: uhusiano wake na nafsi yake, nafsi yake na Mwenyezi Mungu, Uhusiano wake na wanadamu anaoishi nao na uhusiano wake na Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaani mafungamano yako na Mwenyezi Mungu na mafungamano yako nafsi yako mwenyewe, maisha yako na nafsi yako na wanadamu. Ikiwa utatekeleza amri zote za dini, hakuna amri ya Mwenyezi Mungu unaiacha, lakini unaishi na watu sivyo, huwezi ingia peponi, itakuwa shida. Ibada zako hata ziwe kubwa namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza haya katika hadithi lugha fupi, anasema ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Yani wewe tekeleza amri za Mwenyezi Mungu, maamrisho yako na makatazo yako, lakini usione ndio umekamilisha. Ishi na watu vizuri. Kwa hivyo hija zetu, tujenge misikiti, tufanye mambo ya kheri, tutoe zaka na kila kitu, lakini akipatikana mmoja katika waja wa Allah siku ya Kiyama ana kesi na wewe, itakuwa taabu. Ibada zako zote ambazo unahesabu ni kubwa, utafeli kuingia janna. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia siku ya Kiyama kuna mtu atakuwa muflis. Aliuliza masahaba, namjua aliyefilisika? Wakamwambia ni mtu hana kitu, kiingia kwake huoni kitu cha thamani, man la dirhama lahu wala mataa. Mtume akamwambia mimi siwaulizi habari hizo, lakini ninachokusudia mtu aliyefilisika ni mtu wa dini, alikuwa na dini kweli kweli, alikuwa na ibada nzito, alikuwa na mengi mazuri aliyofanya, lakini bahati mbaya alimjali Mwenyezi Mungu, hakuwajali wanadamu. Yaani mcha Mungu wake alikuwa akiogopa madhambi, lakini haogopi kumfanyia ubaya mtu, huyo atafilisika. Mtume akaeleza kufilisika kwake, yule aliyemfanyia ubaya atakuja mbele ya Allah, amwambia ya Rabb, mimi huyu alinipiga kunionea kwa sababu ana nguvu au ana cheo au ana mtu mkubwa, sina mahali nitampeleka. Au mwingine aje sema ya Rabb, huyu alichukua mali yangu, aliniibia, alininyang'anya haki yangu. Mwingine aje sema ya Rabb, huyu alinitukana. Mwingine aseme ya Rabb, huyu alimwaga damu ya fulani, ima mtu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatachukuliwa mema yake hija, anakwenda kule kahiji, zile thawabu za haji apewe mwingine, yule aliyemkosea. Ichukuliwe thawabu ya zaka apewe mwingine, thawabu ya sadaka apewe mwingine, thawabu ya sala apewe mwingine, thawabu ya saumu apewe mtu mwingine. Kata amefungia mdomo, mtu hawazungumzi tena kabisa, hata awe mtu wake wa karibu, ni hasara. Alisisitiza ustadhi katika mada yake kwamba jambo muhimu uhakikishe kukubaliwa ibada zako, si hija peke yake, hija, sala na ibada zingine. Huo unakula halali. Halali ndio sumu kwa mu'min. Unapotia tonge la haramu ndani ya kinywa chako, au umemdhulumu mtu mali yake, ukanunua nguo, ile nguo umevaa unasali nayo, sala ikubaliwe. Mema yote unayofanya ikiwa unakula haramu, kisha hata dua yako haikubaliwi. Ile hadithi alitusomea, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, ni hadithi ndefu mbele imeeleza mtu aliyesafiri ana dhiki kwenye safari yake, akainua mkono anaomba. Mtume anasema anakula haramu, anavaa haramu, na mwenyewe ameelewa haramu, anna yustajabu lahu, hawezi jibiwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mada ilikuwa ni ya hija, lakini yale aliyozungumza yanatembea katika ibada zetu zote. Tuchungeni sana kuishi vibaya na watu. Tatizo ni kwamba leo Uislamu wetu ni wa ajabu sana. Tukichunguza wengi katika Uislamu utakuta ana watu yeye hazungumzi nao na ni Muislamu na ni mcha Mungu. Ana watu hawezi kukaa na wao meza moja, wala hawezi kuhudhuria kikao na wale watu, hata alikwe jambo muhimu na wao haendi kabisa.
Kisa na sababu asema sielewani nao. Mpaka lini wewe utaelewana nao? Mtume anasema ni siku tatu, ima ukose msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu wewe huzungumzi na yule mtu na umeamua kuishi hivyo, na Mwenyezi Mungu anasema na mimi sikusamehe madhambi uliyofanya. Sasa hebu angalia ujeuri wako na Mwenyezi Mungu aamue kutokusamehe, ufe hivyo na madhambi yako, nani anapata hasara? Mwenyezi Mungu atujalie alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.